Tunawakaribisha tena katika kipindi hichi chetu.
Mm.
Ni mimi hapa Pastor Irene nikiwa na mwenzangu Pastor Edina.
Ndiyo kabisa.
Tunakwenda kuanza kipindi hichi.
Mm.
Tunawakaribisha sana. Karibuni sana msikize neno la Mungu.
Amina.
Amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji anayesikiza wakati huu. Roho Mtakatifu tunakualika wakati huu.
Mm.
Nenda katusaidie Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli. Tunapokwenda kusikiliza, tufundishe, tuelekeze, maana unasema utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoelekea.
Mm. Mm.
Asante Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina. Basi msikilizaji wangu, tunakwenda kuanza kipindi chetu hichi na neno linalosema hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Yes. Mm. Mm.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Isiwezekana kwa Mungu.
Tutasoma kitabu chetu kile cha Mwanzo 18.
Mm.
Kitabu cha Mwanzo 18.
18.
Mwanzo 18. Hebu tusome Mwanzo 18. Mwanzo 18 mstari ule wa 9 mpaka 14.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema,
Mm.
wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Mm.
Akasema, yumo hemani.
Mm.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao ulikuwa mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee?
Mm. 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 Ndiyo.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Yes. Mm. Mm.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Mm.
Kwa muhula wake nitarudi wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ndugu msikilizaji wangu, hapa tunaona habari za Sara na Ibrahimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaona kwamba tukianzia kule juu kabisa ni wakati ambapo Ibrahimu alipokea malaika akawapikia, wakala, wakanywa.
Ndiyo. Mm. Yes.
Sasa wakati ule wanaondoka wale malaika walitoa ujumbe kwamba mwakani watakaporudi Sara atakuwa amejifungua mtoto ambaye ni mtoto wa kiume.
Mm. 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 Ndiyo. Mtoto. Mm. Ndiyo.
Lakini Sara aliposikia zile habari alicheka.
Alicheka.
Alicheka na alicheka ndani ya moyo wake.
Mm.
Lakini wale malaika akamwambia, mbona mkeo anacheka?
Mm.
Unajua kwa nini alicheka?
Aliangalia umri.
Aliangalia akaona, mimi na umri wangu huu
Mm. Mm.
kweli kabisa naweza nikapata mtoto na ukongwe, kwa sababu Sara miaka mingi alikuwa tasa, alikuwa hajazaa, hajawahi hata kubeba mimba, hata aseme kwamba nimebeba mimba ikatoka.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo akaona na ukongwe wangu huu, jamani, mimi naweza nikabeba mimba.
Mm. Mm.
Akaangalia mazingira, akaangalia jinsi ambavyo alivyozeeka na mume wake ana miaka mume wake, akaangalia na miaka yake, akaona jamani, kweli miaka 85 mtu anaweza akapata mtoto.
Mm. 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 Mm.
Akasema haiwezekani. Aliangalia mazingira, alipopewa neno lile, aliangalia mazingira akaona kwamba
Akasema haiwezekani, aliangalia mazingira. Mm. Ndiyo. Haiwezekana.
haiwezekani.
Mm.
Anaona kwanza kwamba kwenye siku zangu nimekoma miaka mingi, karibia miaka 50 au 40 iliyopita nimekoma, inawezekanaje?
Miaka mingi sana. Nimekoma.
Akawa anaangalia kila, yani alivyoambiwa ile neno, akawa anachunguza, angalia, na mume wangu huyu miaka alionayo kweli kuna uwezekano wa kupata mtoto?
Mm. Mm. Haiwezekani. Mm.
Tunaona kwamba kilichomkwamisha Sara ilikuwa ni kutokuamini na yale mazingira aliyoangalia.
Mm. Alioangalia. Mm.
Tunaona kwamba kuna sababu nyingi sana zinasababisha watu wanashindwa kupata zile ahadi ambazo wamepewa na Mungu.
Mm. Mm.
Tunaona hapa Sara alipewa ahadi, akaambiwa kwamba tunaona hapa aliambiwa kwamba yule nani, mstari wa 10, akaambiwa kwamba hakika nitarudi, nitakurudia wakati huu.
Ndiyo. Mm. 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 Hakika. Mm.
Alipewa neno, lakini kwa sababu ya kuangalia mazingira akashindwa kuamini.
Mm. Yes. Mm. Akashinda kuamini.
Tunaona kwamba watu wengi wanashindwa kuamini, wanashindwa kupokea kile ambacho Mungu amewapa kwa sababu tu
Mm. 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 Mm.
wanashindwa kuamini.
Mm.
Tunaona kwamba imani maana yake ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mm. Mm. Natarajiwa. Mm. Onekana.
Tunaona kwamba mtu anapoambiwa kinachopaswa kufanya ni kuamini, lakini ukuta mtu kwa sababu Anakuwa hana uhakika na kile kitu.
Mm. Mm. Kuamini. Mm.
Sara alipoambiwa akawa hana uhakika, anajiuliza uliza.
Alikuwa hana. Mm.
Lakini imani ni kuwa na uhakika
Mm. Ya mambo atarajiwayo.
mambo tarajiwayo.
Mm. Mm.
Halafu tunaona kwamba imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kusikia. Mm.
Imani chanzo chake ni kufanya nini?
Ni kusikia.
Kusikia. Tunaona Sara
Mm.
aliposikia tu zile habari kwamba atapata mtoto, akawa hana uhakika
Mm. Akawa hana uhakika na jambo hilo.
na jambo hilo, akawa anawaza itakuwa kuwaje, itatumika njia gani?
Mm. Itakuwaje? Mm.
Kwa hiyo wana wa Mungu tunaona kwamba imani lazima tuamini neno ambalo tunaloambiwa na Mungu, neno la Mungu tuliamini linasema nini juu ya shida ulionayo.
Mm. Lazima tuamini kwanza. Mm. Linasema nini? Mm.
Tunaona Sara aliambiwa atapata mtoto, lakini yeye aliangalia mazingira.
Mtoto. Mazingira.
Lakini imani haitaki kuangalia mazingira.
Haitaki.
Imani haitaki kuangalia nini?
Mazingira.
Mazingira. Imani inataka ufanye nini? Uwe na uhakika na kile ambacho umekisikia.
Uamini tu, una uhakika. Mm.
Kile ambacho umekisikia lakini ukiona, hata kama huoni.
Mm.
Imani inataka ufanye nini?
Yaani uwe na uhakika.
Uhakika kwamba nimeambiwa kwamba nitapata mtoto.
Mm. Yes.
Wewe unatengeneza mazingira ya kupata mtoto, hata kama mazingira yanaonyesha kwamba nimeshakuwa mzee, mazingira yanaonyesha kwamba nimeshatembea sana, mazingira umeshaambiwa na madaktari kwamba wewe kizazi chako kimeshaharibika, hutapata mtoto.
Mm. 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 Mm.
Hakuna kuangalia mazingira. Wewe ni kuamini kwamba neno limesema nitapata mtoto, nitapata mtoto.
Ah, kuamini. Mm. Mm.
Ni umesikia na Mungu anasema kwamba hakuwako mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Mm. Mm.
Wewe unalichukua neno kwa Mungu hakuna ambaye ni tasa wala anayeharibu nini mimba.
Mm. Yes. Ni tasa. Wala mimba.
Unalibeba lile neno, unatengeneza imani.
Mm. Ndio.
Unatengeneza imani kwamba kwa Mungu kwa Mungu inawezekana kila kitu.
Mm. Kila kitu. Mm.
Ndivyo inavyopaswa kufanya, sio kuangalia kwamba nilishaambiwa kwamba sitabeba mimba, nilishaambiwa kwamba kizazi changu kimeharibika, nilishaambiwa kizazi changu ni cha kutolewa.
Kabisa. Mm. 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 Mm.
Ukitengeneza mazingira kama Sara alivyotengeneza mazingira.
Mm.
Sara aliangalia mazingira, akaona kwamba haiwezekani, akaona kwamba kwa uzee huu haiwezekani.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Kwa sisi tunachopaswa kufanya ni kuamini. Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika.
Kuamini. Mm.
Lazima tuwe na uhakika na kile ambacho neno linasema.
Mm. Nasema.
Na kuwa tuone kile ambacho hakionekani kwa macho.
Mm. Mm.
Unajua watu wanaangalia kinachoonekana kwa macho, lakini imani inakutaka kwamba uangalie kile ambacho hakionekani kwa macho.
Kabisa. Mm. Mm.
Ukitaka utapata mtoto, usianze kuangalia mimba, mbona sina mimba?
Mm. Itakuwa lini?
Mbona sione hichi? Au umeambiwa wewe utakuwa wewe ni mzima.
Mm.
Hupaswi kuangalia kwamba mbona bado naendelea kuumwa, mbona unaendelea kuona dalili, mbona unaendelea kuona.
Mm. Mm.
Hapana, hupaswi kuangalia.
Yes.
Imani inakutaka ukubali, yani uwe na uhakika kwamba nimeshaambiwa mimi ni mzima na mimi ni nini?
Mm. Yes.
Ni mzima.
Mm.
Hata kama kuna dalili zinaonekana, wewe usiangalie zile dalili.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kinafanya watu wengi wanashindwa kupokea ni kuangalia mazingira.
Mazingira.
Mazingira yanawasababisha watu wengi washindwe kupokea kile ambacho wanapaswa kukipata.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni uponyaji, washindwe kupata ule uponyaji, maana wanaangalia ni njia gani nitapona.
Mm. Njia gani?
Kila saa anaangalia, mbona bado? Kila saa anajiangalia, hivi nimeambiwa kwamba nimepona, mbona bado naumwa?
Mm.
Mbona bado naumwa? Kwa hiyo anakuwa hana tena uhakika.
Hana uhakika.
Hatengenezi ule uhakika.
Mm.
Anakuwa hana imani.
Hana imani.
Anakuwa hana imani. Kwa hiyo tunaona kwamba ni lazima tukiangalia tuone mfano mzuri.
Mm. Mm.
Mfano mzuri ni huyu wa Sara niliyosema.
Mm. Mm.
Mfano mzuri ni wa Sara.
Mm.
Sara alitengeneza mazingira ya imani ya kushindwa.
Mm. Imani ya kushindwa.
Kushindwa.
Mm.
Hakuwa na imani kwa sababu alivyoangalia mazingira.
Mm.
Kama nilivyosema, wengi wanaangalia mazingira.
Mm.
Aliangalia mazingira, akaangalia uzee wa mume wake, akaangalia yeye mwenyewe amekoma kwenye siku zake, akaangalia yeye mwenyewe hawezi kubeba mimba.
Mm. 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 Huwezi kubeba mimba.
Hawezi kubeba mimba. Kwa hiyo aliangalia vitu vingi, akaona kwamba hapa kwa kweli siwezi kupata mtoto. Akaona kabisa. Ndio maana malaika akamrudia tena akamwambia hakika, akamwambia kwamba, angalia mstari wa 14, malaika akaona huyu mtu hawezi kubeba mimba kwa sababu haamini.
Mm. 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 Haamini.
Ikabidi amwambie kwamba, akamwambia Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Mm. Mm. Mm.
Lakini akamwambia kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana?
Mm. Mm. Mm.
Ndipo Sara akabeba mimba. Lakini Sara alikuwa amesha kata tamaa, ameshakosa tumaini, anaona ananiambia nini huyu?
Mm. Ameshakata tamaa. Mm. Mm. Mm.
Ananiambia nini kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wana wa Mungu mnaonisikiliza, ni vizuri kutoangalia mazingira.
Mm. Ndio. Mm.
Unapoangalia mazingira unatengeneza hali ya kuto wewe kupata kitu kutoka kwa Mungu kitu ambacho Mungu amekuandalia.
Mm. Kutoka kwa Mungu. Mm.
Ni vizuri Kutoangalia mazingira, ni vizuri kutengeneza imani.
Mm.
Tengeneza imani yako. Amini kile ambacho umeambiwa. Kama Mungu amekuambia kwamba unakwenda kupona, umeombewa na mtumishi wa Mungu, Mungu amekuambia kwamba unapona, wewe tengeneza mazingira, maana anasema kwa kupigwa kwake sisi ni wazima.
Mm. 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 Mm.
Kama amesema hivyo, tengeneza mazingira hayo hayo kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi ni mzima.
Mm. Mm. Mm.
Usiangalie kwamba utapona kwa njia gani. Yeye ndo anayejua.
Mm.
Njia zake ni nyingi.
Mm. Kabisa.
Njia zake ni nyingi sana.
Sasa
Ukiangalia ni njia gani, imani imeondoka.
imeondoka.
Wewe ni kujua kwa sababu Mungu ana njia nyingi. Sijui atatokelezea wapi.
Mm.
Sijui atatokelezea juu, atatokelezea chini, lakini ninachojua kwamba mimi nimepona, ni mzima.
Mm. Mm. Mi sijui. Ni mzima. Mm.
Ndicho ambacho tunatakiwa tujue. Karibu Pastor Edina.
Ndio. Asante sana na Mungu akubariki. Tunaangalia jeta Yeremia 32:27 amesema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni neno gani nisiloliweza? Bado Mungu anazidi kulithibitisha neno lake. Anasema mimi ni Mungu. Je, ni neno gani nisiloliweza? Kama Mungu amesema kwamba hakuna lisilowezekana, kazi yetu sisi ni kuamini kwamba Mungu ametenda, kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa anasema. Kinachotuangusha katika maisha, kinachotufanya tusipige hatua, kinachotufanya kwamba tusifanikiwe ama tusipokee miujiza yetu ni kwa sababu ya mazingira tunavyoona. Hata kitabibu ilikuwa ni ngumu sana, Pastor Irene.
Ndio, kabisa.
Kwa sababu huyo mama wakati kwanza hedhi umeshakoma.
Kabisa.
Kitabibu ni ngumu kwamba huyo mtu atabeba mimba, lakini Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Sisi wanadamu tunaangalia umri, tunaangalia muda, kwamba je, hivi mtu anaweza kazaa kweli? Ameshafikisha miaka 50, miaka 60. Lakini Mungu anavyoangalia ni tofauti na sisi tunavyoangalia. Mungu anachojua kwamba mimi nimeweka kwamba nimesema kwamba Sara atazaa ni atazaa. Kwamba Mungu hana mashaka. Ndio maana akasema kwamba hapata kuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Kabisa.
Hili ni neno lake. Kwa ndivyo mtu anavyoambiwa na Mungu, yaani mtu, na mfano mtu anakuja kanisani, anaambia Mungu amesema kwamba hakuna mimba itakayoharibika kwako. Yaani aamini vile, yamkini kwamba kuna mimba zimeshatoka muda mrefu katika maisha yake. Lakini Sara alikuwa hajawahi hata jinsi ya kujua mimba inatungwaje. Na ndio maana Biblia inasema kwamba alicheka, kwa sababu na hakucheka hata mume wako hakuelewa kwamba amecheka, lakini alicheka moyoni. Ndio maana malaika akagundua kwamba amecheka. Ina maana kwamba hakuliamini hilo neno kwamba inawezekana kwamba yeye kupata mtoto. Ni kitu ngumu sana. Lakini malaika walijaribu jinsi ya kumueleza kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa sababu Mungu akisema ndio ni ndio, akisema ni hapana ni hapana. Haleluya. Lakini tunaangalia vijana wengine hawa, vijana watatu kwenye kitabu cha Danieli.
Amen.
Danieli 3 kuanzia mstari wa 13 au anze mstari wa kwanza mpaka mstari wa 28 na kuendelea. Tunaona hawa vijana ni vijana watatu, Meshach, Shadrach na pamoja na Abednego. Ni vijana ambao ni watatu, walikuwa Mfalme Nebukadreza alitengeneza sanamu ili kwamba kila mtu ili apate kusujudia ile sanamu. Biblia inasema kwamba ikapigwa mbiu, ikatangazwa kwamba watu wakusanyike mahala hapo. Ukianza kusoma kuanzia mwanzo utaelewa historia. Akatangaza kwamba lazima mbiu ipigwe, kinanda kipigwe, zeze, filimbi, ili watu wapate kuisujudia ile sanamu ambayo alikuwa ametengeneza kwa ajili ya kutengeneza na dhahabu, watu waisujudie. Ina maana kwamba ni kama vile miungu alitengeneza, watu wafanyeje? Waisujudie. Lakini hawa vijana watatu Biblia inasema kwamba walikataa, hawakutaka kuisujudia. Kuna Wakaldayo wakawaona kwamba mbona sisi hawa Wayahudi mbona hawasujudii kama vile ambavyo mfalme ametaka ili watu wafanyeje, wapate kuisujudia hiyo sanamu. Lakini Nebukadreza alipopelekewa habari alishikwa na hasira sana, alikasirika Pastor Irene, alishikwa na ghadhabu. Akasema ni kwa nini hawa watu hawawezi kumtumikia Mungu wangu, hawawezi kumwabudu Mungu wangu. Lakini alivyowafuata wakasema, oh, mfalme Nebukadreza, hakuna haja ya kubishana wewe. Hatuna sababu yoyote ya kupata kubishana. Kwa nini nasema hivyo? Walimwamini Mungu anayemtumikia, si Mungu ambao wanataka Nebukadreza amtumikie.
Kabisa.
Walisimama kama vijana wakasema, Mungu tunayemtumikia hatuwezi kumdhalilisha. Walikuwa na imani kwamba haijalishi kwamba Nebukadreza atazungumza nini, Nebukadreza atasema nini. Wakamwambia sisi hatuna haja ya kubishana na wewe, lakini akasema kwamba kwa sababu mmekataa kuisujudia miungu yangu, nitaona ni nani atakayewatoa katika mikono yangu. Lakini wale vijana hakuangalia mazingira, Kwamba mfalme anazungumza hii kitu kwamba anatutisha ili kwamba tuweze kubadilika. Hawakuwa na hofu ndani ya mioyo yao, hawakuwa na wasiwasi, kwa sababu walijua Mungu anayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Walimwamini Mungu kwamba 100% chochote ambacho Nebukadnezar atakizungumza sisi hatutatii, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu mwingine, si Mungu wa Nebukadnezar. Biblia inasema wale vijana, Biblia inasema kwamba akachochea, Biblia inasema kwamba akasema kwamba kwa ajili ya ghadhabu tu ichochewe tanuru mara 7, ambapo sio kawaida Pastor Irene.
Ni kweli kweli kabisa.
Unaona? Biblia inasema kwamba yani tanuru likachochewa mara 7 ili kuwakomesha. Aliposema kwamba atachochea tanuru mara 7 ili washtuke.
Washtuke.
Ili washtuke. Lakini wale vijana hawakushtuka, hawakuwa na wasiwasi, kwa sababu waliamini kwamba Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, neno gani siloliweza? Kwa haijalishi kwamba neno gani gumu ambalo lilikuwa juu yao, mbele yao, lakini hawakutazama hicho. Biblia inasema kwamba likachochewa mara 7, wakafungwa pamoja na nguo zao wamevaa. Biblia inasema wakachukuliwa vijana mahiri, ambao wenye nguvu, wakawabeba wakawa wamefungwa watatu pamoja, Pastor Irene. Ndivyo Biblia inavyosema. Wakatupiwa kwenye tanuru la moto.
Na moto
Lakini kwa sababu tanuru la moto lilikuwa ni kali, moto ulikuwa ni mkali, wale ambao walikuwa wanawatupia ndio watu walioungua, Wakafa.
kabisa.
Lakini wale ambao walikuwa wametupiwa katika tanuru la moto, vijana watatu, Biblia inasema kwamba wakashangaa, mbona kwenye tanuru la moto tunaona vijana wanne? Tulitupia vijana watatu, mbona tunaona watu wanne? Na Nebukadnezar akasimama akachungulia vizuri. Inanifurahisha sana, haleluya. Akachungulia, akaona mbona tulitupia vijana watatu tu, mbona wamekuwa wanne, inakuwaje? Labda ni miungu. Akasema labda ni miungu. Hebu twende tukatazame vizuri. Alipotazama akaona kwamba wale vijana hawajaungua, akasema Meshaki, Abednego, njoeni, tokeni nje. Unamuona jinsi ambavyo hao vijana, jinsi ambavyo walimwamini Mungu, hawakumwogopa mfalme Nebukadnezar. Kwa pamoja na kwamba Wakaldayo walienda kuwasema kwamba vijana Kiyahudi hawataki kusujudu, walimwamini Mungu wanayemtumikia kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Kwa moto lazima ulambwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachotusumbua sisi ni mazingira. Mara nyingi tunategwa sana, Tunaambiwa vitu kwamba hapo utaweza wewe, mbona wengi wamefanya biashara, wewe utaweza kufanya biashara hapo. Unaona, kwa yale mazingira yanakuchukua Pastor Irene, yanamchukua mtu, yanamtoa kwenye ile target aliyokuwa nayo.
Kabisa.
Kama ni uponyaji, mbona mimi nishaombewa sana, nimeombewa mno, kumbe hajui kwamba anapishana na muujiza wake.
Kabisa.
Kila ambacho Mungu amekiandaa kwake ni imani tu. Sara alikuwa hana imani, lakini alitengenezewa imani. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Sara, je, mimba inanishinda? Je, ni kitu gani? Kwa ni kitu ambacho kinachosumbua sisi ni mazingira, ndiyo yanatufanya tusipige hatua, ndio yanatufanya tusimuone Mungu, ndio yanafanya tusifanikiwe. Karibu Pastor Irene.
Asante sana Pastor Edina.
Amen.
Kama walivyosema Pastor Edina juu ya hawa kina Meshach, Shadrach na Abednego, kitu kikubwa nilichokiona hapo, hofu.
Yes. Ndio. Hofu.
Hawakuwa na hofu.
Hawakuwa na hofu.
Hawakuwa na hofu kabisa.
Yes, Jesus.
Na sisi kinachotufanya tukose muujiza yetu ni hofu. Watu wanaogopa wanapo hapa mfalme kawaambia nione ni nani atakaye waokoa na mkono wangu.
Hofu. Tena ni mfalme.
Anamuuliza ni nani?
Ni nani anawauliza?
Alafu anaambia chocheni mara 7 moto zaidi ili kuwaogopesha.
Chocheni mara 7 ili kuwaogopesha.
Unajua shetani anachofanya, hata kama ni ugonjwa, anapoona sasa umeenda kwa Mungu, anaanza kuongeza na ili uongezeke, ili kukuogopesha uone kwamba hapa Mungu hawezi.
Hapa Mungu hawezi.
Kina Shadrach, Meshach na Abednego waliogopeshwa.
Yes, waliogopeshwa.
Tena mfalme akawatamkia, tuone ni nani anayeweza na huu mkono wa mfalme.
Atakayewatoa kwenye mikono yangu. Yes.
Lakini wale watu kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu wao na waliona Mungu wao ni mkubwa na walijua ni Mungu, wakasema kwamba anasemaje hapa?
Yes. Yes.
Anasema ya kwamba kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ili wakayo moto.
Kwa hiyo hawakuwa na mashaka kabisa, walimwambia wewe Mungu wetu tunayemwamini anaweza kutuokoa.
Kabisa kabisa. Yes.
Kwa hiyo kinachosababisha watu wengi wanashindwa kupokea muujiza ni hofu, wanaogopa wanapotishwa tishwa na shetani. Shetani tunaambiwa kwamba yeye ni mfano wa simba.
Ni kama simba.
Yeye sio simba, ila ni mfano, ananguruma, angurumae. Unajua sauti ya simba inapotoka lazima watu waogope. Kwa hiyo anatisha watu. Kwa hiyo watu wanapotishwa wanatishika, wanaanza kuogopa. Wanaanza kuogopa, kweli Nitapona kweli?
Mm.
Nitapata mtoto kweli?
Mm.
Nitafanikiwa kweli?
Mm.
Hapana, shetani yeye ni simba angurumaye. Tunaona kama hawa walitishwa, lakini hawakutoka kwenye imani.
Ni simba angurumaye. Hakutoka.
Walikuwa na uhakika, walitengeneza uhakika, wakatengeneza uhakika kabisa, wakajua hapa Mungu wetu anakwenda kutusaidia.
Mm. Yes. Mm. Kabisa.
Tunamwamini Mungu wetu 100%.
Yes.
Anakwenda kufanya nini?
Mm.
Anakwenda hatujui ni njia gani.
Kutuokoa. Mm.
Pamoja na kwamba walibebwa wakafungwa, lakini bado hawakuogopa.
Mm. Mm.
Hebu fikiria, Pastor, sikiza hapo.
Mm.
Watu wamefungwa, alafu moto umechochewa, wanaambiwa sasa tunawatupa kwenye moto.
Mm. Kabisa. Alafu wamefungwa pamoja.
Bado hawajamuona huyo Mungu yeye.
Mm.
Ingekuwa mtu mwingine asema, mbona Mungu mpaka sasa hajatokelezea?
Mm. Tufungueni jamani.
Wenyewe hawakutafuta njia ya Mungu, wajua Mungu atatusaidia tu. Hatujui atatusaidiaje.
Hallelujah, hallelujah.
Unajua watu wengine huwa wanatafuta njia, Wanaanza kuangalia hivi Mungu atatokelezea wapi?
Mm. Atatokezea wapi?
Atokelezea huku, atokelezea huku.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Yaani wewe unatakiwa uangalie na ni neno linasema nini basi.
Mm. Ni neno. Mm.
Hutaki kuangalia kitu kingine.
Mm.
Angalia neno linakuambia nini. Kama neno linakuambia kwamba umepona, we libebe hapo hapo.
Mm. Mm. Hapo hapo.
Huwa nafurahia mfano mmoja, nilisoma kitabu kimoja cha binti mmoja.
Amen. Mm. Mm.
Yule binti alikuwa anaumwa miaka mingi.
Mm.
Amelala kitandani.
Mm.
Alikuwa na kansa, amelala kitandani miaka mingi sana.
Mingi. Mm.
Sasa siku moja akachukua Biblia, akasoma neno linalosema kwa kupigwa kwake Yesu mimi ni mzima.
Mm. Yes. Mm.
Akatafakari akasema, hivi kwa kupigwa kwa Yesu kumbe mimi ni mzima?
Mm. Mm.
Akasema basi leo hii ninakwenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuinuka kitandani.
Mm.
Akamuita mama yake, akamwambia mama, njoo niandalie viatu vyangu hapo chini, niandalie taulo, nipelekee maji bafuni, mimi naenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuoga.
Kuoga. Mm.
Mama yake akamwambia, hakuna mwanangu ndo anataka kwenda kufa?
Mm.
Anajiuliza. Hapo kitandani hajainuka, ana miaka mingi hajainuka kitandani.
Mm. Mm.
Lakini leo hii anataka kuinuka kwenda kuoga.
Mm.
Akasema, naenda kuoga leo bafuni mwenyewe.
Mm.
Mama yake akaona huyu mtu amechanganyikiwa.
Mm.
Lakini mama yake akamwambia, nakwambia mama, fanya nilivyokuambia. Mama yake akafanya alivyomwambia.
Mm.
Akainuka. Yaani alikuwa hawezi.
Akainuka. Mm.
Lakini yeye mwenyewe akajiinua kitandani, akatoka, akaenda bafuni. Ndio kawa mwanzo wa nini?
Mm.
Wa uponyaji wake.
Wa kuinuka kwake.
Tunaona kwamba alitengeneza mazingira ya imani, akawa na uhakika pamoja na kwamba bado alikuwa kitandani, lakini aliona kwamba kwa kupigwa kwake Yesu leo ninainuka, ninatoka kitandani.
Mm. Atengeneza mazingira. Yes. Mm. Mm. Akalichukua ile neno.
Akalichukua lile neno akatengeneza, akaweka kwenye matendo.
Mm. Akaweka kwenye matendo. Mm.
Yeye haoni, pamoja kwamba haoni, lakini alivyosikia tu.
Mm.
Tunaona imani chanzo chake ni kusikia.
Yes. Mm.
Alivyolisikia lile neno kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi ni mzima, akalibeba, alafu akalitengenezea mazingira mazuri, alafu akaona uponyaji wake, ndipo akainuka.
Mm. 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 Amina.
Kwa hiyo wana wa Mungu mnaonisikiliza, wasikilizaji wangu, ni vizuri kabisa usiangalie mazingira wala usiogope, usitishwe na shetani.
Akainuka. Mm. Changamoto. Mm.
Shetani yeye kazi yake ni kutisha.
Mm.
Tumesema ni kama simba, lakini sio simba.
Sio simba, ni kama.
Anaweza ni kama ni mfano wa simba. Unaweza kukuta sanamu la simba limewekwa akafika pale ikakugopesha, lakini sio simba.
Mm. Mm. Sio simba.
Kwa hiyo shetani ni kama simba, anakugopesha tu ili utoke kwenye mstari wako, ili uache kuamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, hatujui wewe una shida gani.
Mm. Hallelujah.
Yamkini wewe ni mgonjwa, yamkini unapitia mazingira magumu sana, yamkini wewe unatafuta mtoto miaka mingi.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona hapa Sara alikuwa anatafuta mtoto miaka mingi, lakini alipolisikia lile neno aliweza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kupata mtoto alipoletewa lile neno.
Mm.
Yamkini maisha yako yamekuwa ni maisha ya chini.
Mm.
Ndugu yangu, ninachokuambia leo hii, amwamini Mungu, amini neno lake.
Mm. Ndiyo.
Tengeneza mazingira ya kumwamini Mungu. Maana tunaambiwa imani chanzo chake ni kusikia.
Nikusikie.
Ukisikia tu ukatengeneza ukaliamini lile neno, hakika muujiza wako unakwenda kuupata.
Mm. Mm. Amen.
Karibu Pastor Edina.
Asante, asante. Tunamwona mtu mwingine ambaye anaitwa Gideoni. Gideoni alipoambiwa kwamba wewe ni shujaa, Gideoni akaangalia kwanza amejificha. Mm? Yaani mahali ambapo alifuatwa na malaika akaitwa wewe ni shujaa. Akajikwanza akashangaa. Mimi kwanza hapa nilipo nimejificha. Mm?
Alafu naitwa Shujaa.
Alafu naitwa shujaa. Hivi inawezekana kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Aliangalia ile mazingira, kwamba hivi nakuwaje shujaa wakati nimejificha? Mm? Ina maana mtu shujaa huwa hajifichi. Lakini akaitwa ewe shujaa. Mazingira mara nyingi yanatufanya hata kama unaambiwa wewe ni tajiri, mimi ni maskini kabisa. Wewe tajiri, Unaangalia mbona utajiri siuoni?
Unaangalia utajiri uko wapi?
Mbona siuoni utajiri lakini naitwa tajiri? Biblia inasema kama na tunayataja yale sio kuwako kana kwamba yapo.
Yapo.
Gideoni, Mungu alimuona kabisa kwamba huyu ni mfalme katika taifa la Israeli, lakini ye anajiona ni mpepetangano. Mnaona? Ndio maana alikuwa amejificha, anaogopa.
Lakini hakuna kitu niseme kwamba kinachotufelisha katika maisha kikubwa ni kama alivyosema mtumishi wa Mungu, ni mazingira, hofu, Ile kutokujiamini. Tunamwangalia mwanamke ambaye alikuwa kutoka damu miaka 12. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, aliposikia neno kusikia, alisikia neno la Kristo. Aliposikia tu kwamba Yesu anaponya, hakubaki pale. Akaona hapana, nitakaje hapa wakati nimeshasikia kwamba kuna mtu ambaye anaponya ambaye anaitwa Yesu. Biblia inasema ule mwanamke akachukua hatua ili ile imani aliyosikia akaifanyia kwenye matendo, akaona kutembea kwenda ili akachukue kile ambacho amekisikia. Ina maana asingeamka mahali pale, pamoja na kwamba alisikia, ina maana ingekuwa haina kazi kwake, kwa sababu hakufuata ule uponyaji. Pastor Irene. Watu wengi wamesikia pati katika huduma IRCT, Mungu yuko pahali pale anaponya.
Ndio.
Tumesikia ushuhuda nyingi sana, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa kwa kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Madaraka yuko mahali pale. So, hayuko peke yake, kuna watumishi wa Mungu wako hapo. Lakini tumesikia ushuhuda nyingi nyingi zikiwa zinazungumzwa kwa ajili ya uponyaji ambao uko mahali hapo IRCT. Yuko Mungu anayeponya mahali hapo. Tumeshakuja tunazungumza habari ya uponyaji. Tunazungumza leo habari ya kutokuwa na wasiwasi. Wasiwasi unatufanya tusipige hatua, tusiende mbele. Tunakuwa tunarudi nyuma tu kwa sababu hatujiamini kwamba mimi nimeshasikia kweli wanahubiri habari ya uponyaji wa Mungu. Lakini achukue hatua. Unapochukua hatua ndipo tatizo lako linapoisha. Tunamwona mwanamke mmoja alikuwa ana mtoto wake alikuwa mgonjwa, lakini mwanamke aling'ang'ania uponyaji. Yesu akamwambia mimi siwapi chakula changu watu wa mbwa. Akasema sitoi chakula changu kuwapa mbwa. Hebu imagine ingekuwa ameambiwa, lakini yule mwanamke aling'ang'ana kwa sababu alisikia kwamba Yesu anaponya. Akasema hapana, kwa kuwa tu nimeshasikia Yesu anaponya, haijalishi yuko kwenye mazingira gani, mimi lazima nimfuate. Kwa unaposikia sauti ya IRCT wakizungumza kwamba Yesu anaponya, hakika anaponya. Kwa kuwa lipo neno ambalo linahubiriwa mahali hapa kwamba yuko Mungu anayeponya magonjwa yote. Ni wewe tu kuondoa hofu, kuondoa mashaka, ni kuchukua hatua ili uende kuenda ule uponyaji wako. Karibu Pastor.
Asante Pastor Edina.
Ndio.
Nikielezea kuna mfano mwingine wa wana wa Israeli. Tunaona kwamba wana wa Israeli waliahidiwa na Mungu kwamba anakwenda kuwapeleka katika nchi yenye asali na maziwa.
Ndio. Ndio. Maziwa.
Lakini kabla hawajafika, Musa aliwapeleka wapelelezi 12.
Yes.
Akaambia nendeni mkaipeleleze nchi ni kweli ina asali na maziwa. Wale wapelelezi walikwenda. Walipofika waliona kweli ile nchi ina asali na maziwa.
Yes.
Lakini kule kwenye ile nchi kulikuwa na watu wanaitwa wale wana wa Anaki. Yaani wale wapelelezi 10 walipoona wale wana wa Anaki wakafa moyo, wakashuka kabisa, wakaona hatutaweza kuirithi hii nchi. Yaani wale watu walikuwa ni watu wakubwa, majitu, mijitu.
Majitu. Yes.
Ilikuwa mijitu mipande. Walivyoangalia mijitu mipande, wakaangalia mazingira. Ndio maana nimesema kwamba mazingira yanasababisha mtu ashindwe kupata nini? Muujiza wake.
Muujiza wake.
Wakaangalia ile mijitu wale wapelelezi 10, wakasema hapa tumekwisha.
Yes.
Wao wakajiona kama mapanzi.
Mapanzi.
Wakasema tumekwisha, hapa hatuwezi kuirithi nchi. Lakini wale wapelelezi wawili walinifurahisha sana.
Sana.
Waliwaangalia wale watu, lakini kwa sababu tu walikwishaambiwa kwamba mtakwenda kuirithi, wakasikia ile sauti ya Mungu.
Yes.
Hawakuangalia majitu, waliona haya majitu wakasema haya majitu ni chakula chetu.
Hakuangalia majitu, ni chakula chetu.
Wakasema haya majitu ni chakula chetu. Sisi tunakwenda kuirithi. Hakuna kitu ambacho kitatuzuia, maana walimuona Mungu mkuu mbele yao. Hawakuangalia mazingira, walichoangalia walirudi nyuma wakaangalia kule Mungu alikowatoa. Wakaona Mungu ametutoa kule, amepigana na Farao. Kufika kwenye bahari ya Shamu, amemwangusha Farao. Tumepata chakula nje. Wakaangalia mambo mengi ambayo Mungu aliwafanyia, wakaona Mungu wetu ni mkuu, anaweza kutusaidia. Wakatengeneza nini? Uhakika kwa Mungu wao. Wakaona haya majitu ni kitu kidogo sana kwetu. Lakini wale wengine, wale wapelelezi 10 waliona kwamba sisi ni mapanzi.
Sisi ni mapanzi.
Kwa hiyo tunaona kwamba wakaangalia mazingira, wakaangalia majitu, yakawatia hofu. Yakawatia hofu, wakaona hatuwezi tena. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakutia hofu.
Vingi sana.
Vingi sana. Unapokwenda kutafuta uponyaji wako, au unapokwenda kutafuta kitu kwa Mungu, kuna vitu vingi vinaweza kukutia hofu. Usiangalie chochote ambacho kitakutia hofu. Hebu fanyika kama wale waliangalia neno. Hawakuangalia nini?
Hakuangalia majitu kabisa.
Hawakuangalia yale majitu, waliyaona kweli. Majitu yalikuwepo kweli, sio kwamba hayakuwepo.
Ndio.
Lakini walichoangalia ni ile neno, Mungu amesema nini?
Mm.
Mungu amesema nawapeleka mtakwenda kurithi nchi yenye maziwa na asali.
Amesema nini? Mm.
Ndicho ambacho walikiangalia.
Mm. Mm.
Hawakuangalia kitu kingine.
Mm.
Hawakuangalia kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo wakaona sasa hapa tutakwenda kufanya nini? Tunakwenda kurithi. Kwa hiyo mwana wa Mungu unanisikiza leo hii, ninachokuambia, nataka kukuambia ni nini?
Nakuridhia. Mm. Mm.
Hebu usiangalie mazingira ambayo yanakufanya wewe urudi nyuma.
Mm.
Usiangalie mazingira yanayokusababisha wewe uone kwamba Mungu hawezi.
Mm.
Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Kwenye kitabu cha Yeremia,
Mm. Mm.
kitabu cha Yeremia hii tumesoma kwanza, mtumishi wa Mungu amesoma Yeremia 32:27 inasema hapa, hebu soma Yeremia 32:27.
Mm.
Yeremia 32:27, Biblia
Mm. Yes.
inasema Yeremia 32:27, Biblia inatuambia kwamba Yeremia 32:27, Biblia inasema tazama mimi ni Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. 27. Mm. Mm. Mm.
Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mm. Mm.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna neno ambalo Mungu hawezi.
Mm. Kabisa.
Hakuna kitu ambacho Mungu hakiwezi.
Mm. Mm.
Tunachokuambia hapa leo, Mungu wetu anaweza kila kitu.
Mm. Kila kitu.
Hakuna ugonjwa unaomshinda.
Mm.
Anakushangaa wewe ambaye unaona kwamba hili hawezi.
Mm. Mm.
Usitafute ni njia gani atafanya, lakini Mungu anasema hakuna neno lolote, hakuna ugonjwa wowote, hakuna jambo asiloliweza.
Mm. Kabisa. Mm.
Yeye tu ni yani anachotaka kwako wewe ni kuweka, kutengeneza uhakika, kuwa na uhakika.
Mm. Mm. Uhakika.
Maana tumeona kwamba imani ni kuwa na nini?
Mm.
Na uhakika.
Uhakika.
Kuwa na uhakika kwamba Mungu amesema hakuna asiloliweza.
Mm. Yes. Weza.
Hivi vingine hivyo ni ziada.
Mm.
Iwe jua, iwe hivyo ni ziada. Hata kama uone kwamba yani umeombewa sasa ni ugonjwa unaongezeka, wewe jua kwamba hakuna Mungu ambalo hawezi.
Ni ziada tu. Mm. Mm. Halipo.
Unaweza ukaombewa ukaona ugonjwa umeongezeka, kumbe hizo ni hila za shetani.
Mm. Ni hila za shetani.
Hiyo ni sauti tu ya yani simba yule, mfano wa simba, mfano wa simba.
Kama simba. Mm.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni wewe kuchukua tu, kuwa na uhakika kwamba Mungu anafanya, Mungu ananisaidia, hili kitu kimeondoka.
Mm. Mm.
Kama ni mtoto, nitapata mtoto.
Mm.
Tengeneza mazingira ya kupata mtoto, kuwa na uhakika.
Mm.
Biblia inasema yani imani chanzo chake ni kusikia.
Mm. Mm.
Unaposikia umepewa neno hili, utengeneza uhakika.
Mm.
Ni bayana ya mambo ambayo yafanya nini?
Mm.
Ambayo asionekana.
Sionekana. Mm.
Unatengeneza kabisa. Yani hapa nimeambiwa kwamba nakwenda kupata mtoto.
Mm.
Haijalishi nimeambiwa kwamba sina kizazi, haijalishi daktari ameandika kwamba sitazaa maisha yangu yote, haijalishi umeambiwa nini na madaktari.
Mm. Mm.
Madaktari wanasema kweli, hiyo ndio elimu yao, wamefundishwa vile.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini kwa Mungu, yani pale wanapoishia madaktari ndipo Mungu anaanzia.
Mm. Ndipo Mungu anapoanzia.
Ndipo Mungu anaanzia. Mungu ana maarifa makubwa na mawazo ya Mungu yako juu sana. Njia za Mungu ziko juu zaidi ya njia zetu.
Mm. Mm.
Sisi tunaweza kutafuta njia nyingine yote ile, lakini Mungu njia zake ziko juu.
Mm.
Wewe unaweza kusema Mungu atapitia huku, Mungu hapitii njia unayotaka wewe.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ana njia zake. Wewe cha kwako ni wewe kutengeneza imani, kutengeneza uhakika, kujua kwamba Mungu atafanya.
Mungu ana njia zake. Mm. Mm.
Ukishatengeneza uhakika, Mungu ndo anajua njia gani atakusaidia, ni kwa njia gani.
Mm.
Yeye ndo anayejua. Sisi hatujui kwa njia gani atakusaidia, lakini yeye Mungu ndo anayejua. Maana yeye anasema kwamba hakuna jambo, hakuna lolote, iwe ni nini, hakuna linalomshinda.
Mm. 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 Mm.
Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa mtu yote anayeamini hakuna.
Hakuna. Mm. Mm.
Leo msikilizaji wangu, tulikuwa kwenye mapumziko mafupi. Karibu Pastor Edina.
Asante. Mimi niseme kabla hatujaomba, unaweza ukaandaa imani yako, ukaitengeneza imani yako vizuri kwa chochote ambacho kinakusumbua. Anamfurahisha Nebukadreza akasema, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa. Yeye mwenyewe alikiri. Kumbe watu wapo watakiri kwamba yuko Mungu ambaye anaponya, yuko Mungu anayefungua. Kwa andaa tu imani yako. Yamkini unaumwa tumbo, yamkini ulipo hapo jisikii vizuri, yamkini kuna kichwa kinakusumbua, chochote ambacho kinakusumbua, andaa tu imani yako wakati tunapokwenda kuomba. Karibu mtumishi wa Mungu, kabla tujaomba.
Asante. Ninachotaka kuambia wasikilizaji wangu ni kwamba nimeona kwamba kuna mambo mawili tu, mazingira na hofu, ambayo inaweza kusababisha mtu akashindwa kufanya ni kupokea uponyaji wake.
Ndio. Yes. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuondoa hofu.
Yeah.
Ondoa hofu na usiangalie mazingira yako vipi.
Mm. Kabisa. Mm.
Tunaona Sara aliangalia mazingira, aliangalia uzee, akaangalia kwamba hali yake.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kuangalia mazingira. Usiangalie mazingira.
Mm.
Ukiangalia mazingira yatakusababisha ushindwe kupokea uponyaji wako.
Mm.
Wala ukiwa na hofu.
Mm.
Biblia inasema mwenye dhambi ukimbia pasipo kufanya nini?
Mm.
Kukimbizwa.
Mm.
Ila Ila mwenye haki ni jasiri kama nini?
Kama simba.
Kama simba. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa majasiri. Msikilizaji wangu, unatakiwa kuwa jasiri Usiogope.
Kabisa.
Kinachotakiwa pale ni kutengeneza uhakika tu kwamba Mungu anakwenda kukusaidia. Leo hii tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye unahitaji mtoto, wewe ambaye una shida yoyote, umaskini umekusumbua, una shida yoyote, wachawi wanakusumbua, usiku hulali. Kuna watu wengine hawalali, wanaogopa, wanakuwa na hofu, wanajua nikilala hapa sasa wanakwenda kufanya nini? Wachawi wanakwenda kunikandamiza, wanakwenda wanakesha, wanakuwa wanaangalia, pana kucha saa ngapi? Halali, anasumbuliwa na wachawi, wanasumbuliwa na mambo mbalimbali, wengine magonjwa. Kuna watu wanapitia magonjwa usiku hawalali. Kwa hiyo nasema na wewe ambaye una shida au wewe ambaye ndugu yako ambaye ana tatizo, hebu sogea mahali, sogea karibu na redio yako ili kwamba tukaombe kwa ajili yako na utengeneze uhakika kwamba hakuna ambalo Mungu hawezi. Mungu wetu anaweza kila kitu. Ni wewe tu kuamini, kuondoa hiyo hofu na usiangalie mazingira kwamba niumwa muda gani, muda mrefu sana, ama huu ugonjwa nimeshaambiwa kwamba ni ugonjwa ambao hauponi, hauna dawa.
Yes.
Kwa Mungu hakuna Hakuna lisilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Hata kama umeambiwa hakuna dawa, Mungu wetu ni dawa. Yeye ni dawa, yeye mwenyewe ndio dawa.
Kabisa.
Yeye ndio mwenyewe aliyekuumba. Mtu ambaye ametengeneza chombo anaweza akakibomoa, akakifanya upya.
Yes.
Kwa anaweza akakufanya Vile atakavyo.
vile atakavyo.
Anaweza akakufanya upya, Akakutengeneza.
Kabisa.
Kama wewe ni mgonjwa akutengeneza ukawa upya. Yaani ule ugonjwa ukaondoka na ukashangaa ukajiuliza umeondoka vipi? Tumeona watu wanashuhudia hapa kwamba wameponywa, walikuwa wanaumwa miaka 15 tumbo. Mungu kwa dakika tu, maombi ya siku moja Mungu akamponya. Mwingine macho alikuwa anamsumbua.
Ndiyo.
Kwa siku moja akapona. Kwa hiyo wewe haijalishi ni shida gani uliona, hata kama ni kubwa namna gani. Sio sisi tunaoongea hapa tunaponya. Mungu ndo anayefanya nini?
Mungu ndo anayeponya.
Ndo anayeponya. Tukiweka imani kwake, tukimwamini yeye atakuponya. Kwa hiyo hebu tengeneza hiyo imani.
Yes.
Hebu weka huo uhakika. Ile kuweka uhakika kwamba yale mambo ambayo nimeambiwa, huyu Mungu ambaye nimeambiwa leo hii anakwenda kunisaidia. Hebu weka uhakika huo ili kwamba Mungu aende akakuponye siku ya leo.
Kabisa, kabisa.
Karibu Pastor Edina.
Asante. Niseme kwamba popote ulipo hapo, weka mkono mahali ambapo panakuuma. Kama ni tumbo, weka mkono tumboni. Kama ni kichwa, weka mkono kichwani. Kama ni mguu, chochote ambacho kinakusumbua kwa wakati huu, tunakwenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Wewe umekuwa mwema na ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetuhudumia e Bwana. Baba, tazama nina mbele zako kuwaombea watumishi wako mahali hapo walipo Jehova, kwa kuwa Mungu umesema ulituma neno nalo uwatoa katika maangamizo yao. Roho Mtakatifu, natuma neno kwa mama huyu ambaye Jehova anasumbuka kwa ajili ya tumbo wakati huu. Anasumbuka kwa ajili ya tumbo wakati huu. Anahangaika kwa ajili ya maumivu ya tumbo lake. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hilo tumbo likafungua sahi. Ninaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo achia kwa damu ya Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo katika kuanza sahi katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya mtu ambaye Bwana tazama wakati ameweka mkono wake kichwani ana maumivu ya kichwa. Ninatuma neno la uponyaji kuanzia sahi. Ninatuma neno la ufungulivu kuanzia sahi katika jina la Yesu Kristo. Maumivu uliyokamata mama huyo, kijana huyo, binti huyo, mtoto yule, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Inavuruga kila ratiba na vuruga kila mpango wa adui ambacho amekusudia kwa ajili ya kijana huyo, binti yule, mama yule, kuanzia sahi na wakati kama huu katika jina la kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama msikilizaji mwingine ameweka mkono wake amkini kiunoni, amkini mgongo unamsumbua kwa wakati kama huu. Jehova, natuma neno lako sasa likaachie chochote ambacho kimemkamata, maumivu kwenye mgongo wake, mateso kwenye mgongo, mgongo umemsumbua kwa muda mrefu. Natangaza uponyaji kuanzia sasa hii katika jina la Yesu Kristo. Maumivu achia mgongo wake. Maumivu achia mgongo wake. Maumivu achia mgongo, kiuno katika jina la Yesu. Ewe adui, achia miguu yake. Yamkini miguu yake haiwezi kutembea sawa sawa, imekamatwa na adui. Rabo sheketaya katika jina la Yesu Kristo. Ewe Adui, achia miguu yake kuanzia sasa hivi. Natangaza uponyaji, naachilia damu ya Yesu ikapenya kwenye mishipa, ikapenya kwenye mifupa kuanzia sasa hivi. Miguu ikawe sawa sawa, anza tembea kwa jina la Yesu Kristo. Miguu inafunguliwa sasa katika jina na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina na kwa damu ya Yesu. Kuna mwingine mkini anaumwa vidonda vya tumbo, vimemsumbua kwa muda mrefu, vimemtesa. Natangaza uponyaji wa Roho Mtakatifu, inamimina damu ya Yesu kwenye hilo tumbo, vidonda vya tumbo vikapata kuachia sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.